Kwa kifupi, kama ulikuwa hujui, mafanikio ya mwanaume yanategemea mwanamke aliye naye. Nataka ushike hiyo vizuri, sina muda wa kufafanua sana. Mafanikio ya mwanaume yanategemea aina ya mwanamke aliye naye, lakini mafanikio ya mwanamke hayategemei aina ya mume aliye naye, aina ya mwanaume aliye naye. You see the difference? Mafanikio ya mwanaume yanategemea aina ya mwanamke aliye naye. Umeoa nani? Kwa sababu ukikosea hapo basi. Wababa wako bize, hawajui tabia za watoto wao. Wababa wako bize, hawajui tabia zinazoendelea katika familia. Vijitabia vimejitokeza tokeza, you don't know. Kazi ya baba ni kukemea. Kule mimi nitakuja kukuonyesha nguvu ambayo baba amebeba. The discipline iko kwa baba. Baba akisema we we we, hiyo inaenda, hiyo we inaenda mpaka ndani. Mtoto anaikumbuka hata akija kuwa mtu mzima. Baba alisemaga usifanye hivi. Sasa baba kama yuko bize, atakaa na watoto saa ngapi? Atagundua vitabia tabia gani vilivyojioteza kwa watoto? Atavigundua saa ngapi? Kama yuko bize wakati wote anatafuta hela. Watoto hawahitaji hela tu. In fact, kitu kikubwa sana ambacho mtoto anakihitaji katika maisha yake ukimuuliza, it's the love from the parents. Upendo. Hajali shule nzuri, hajali elimu, hajali nini, love first. Kwa sababu hivi hizi hela yeye mwenyewe anaweza akazitafuta. Yeye mwenyewe mtoto anaweza akaja kuwa mtu mkubwa hata kama hujamsomesha. Kwani leo hujaona watoto hawajasoma, leo ni watu wazima, wana mabiashara zao, wana mamigodi, wana nini, wamefanikiwa na hana darasa hata moja. Mtoto atatafuta tu hela zake, lakini apate maisha, apate utu, ujenge ule utu wake kwanza. Hela atazitafuta. Tuko busy kiasi kwamba watoto hatujui tabia zinazoendelea kwa watoto, na hiyo ni hatari. Hatujui, hatuna muda.